Waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakurugenzi pamoja na wajumbe wa kikao hiki, bahati nzuri mmekuwemo kwenye serikali muda wa kutosha kukumbuka kwamba tumekuwa tukizindua kwenye mikoa yetu, sasa kipindi kile mimi na Profesa Shemdoe, na sasa hivi bado wanaendelea Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji kuzindua zile zinaitwa investment guidelines za kila mkoa. Ni jambo kubwa zuri na linasaidia kutoa mwongozo na ku chart out vipaumbele vya kila mkoa. Lakini investment guidelines peke yake they are not sufficient in themselves. Kwa hiyo nipenda nitumie, kwa sababu hili wote tunalifahamu la investment guidelines, hata tulichokizindua jana, yani kwa ufupi ni mwongozo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tulichokizindua jana basi tuna deliverable tayari. Hapana, it's just a guideline. Kwa hiyo ndo kwanza tumeanza kazi. Tumepata guideline, na bahati nzuri kwa mchakato ambao umetumika mpaka kupata hiyo guideline, wilaya husika 30, kila wilaya ilikana wataalamu wakachambua kwamba kwenye wilaya yetu kwenye upande wa maendeleo ya sekta ya kilimo vipo vipaumbele kadhaa, na hivyo vipaumbele ndo vimewekwa kwenye hiyo miongozo. Kwa hiyo ukiangalia miongozo iko 30 na kila wilaya ime customize kulingana na mazingira yake. Lakini ningependa kila mmoja wetu akumbuke ni mwongozo tu. Kwa hiyo tusiwe na understanding kwamba ni deliverable ambayo tayari tumeipata. Hapana, it's just a guideline. Kwa hiyo nilipenda tukumbushane hili hata wakati tunachangia tuangalie sasa tumepata guideline, action plan ya uhalisia kulingana na mazingira ya wilaya tumejipangaje. Hilo ni moja. Kwa hiyo nitaka niwakumbushe, na jana nilikuwa nawaambia wenzangu upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tunapoweka logo kwenye mradi wowote una ofisi ya Rais TAMISEMI ni integrity issue, tunakuwa tumeweka liability. Hebu tujiridhishe kila content ya document yoyote ambayo inakuwa na muhuri wa ofisi ya Rais TAMISEMI, tunalinda hiyo integrity kwa sababu ni ofisi ya Rais. Nadhani tumeelewana. Kwa hata huu mradi wa DADIPS, nakumbuka nikiwa naibu waziri kilimo, kwenye project hizi unaenda kwenye wilaya unakuta ghala limejengwa sehemu ambayo unaona mazao yako mbali. Sasa unajiuliza kwa nini ghala lisingejengwa kwenye center ya production ili kuweka ufanisi wa kwanza transportation, maana ukienda kwenye biashara component ya gharama kubwa huwa iko kwenye usafiri. Sasa ghala limejengwa polini, wakulima wako kilomita 30. Unajiuliza kwa nini ghala lisingewekwa kwenye sehemu ambapo uzalishaji mkubwa upo. Na ni mradi huu, hii tunaenda phase ya pili, ile ilikuwa ni phase ya kwanza. Sasa nitaka niwaombe na nikumbushe ile point ya kwanza kwamba hii ni guideline, lakini tunafanyaje? Hebu sisi ambao tuna uhalisia kwenye ground tu design na tu plan mambo ambayo hata miaka 5 baadaye tukija kurevise hii DADIPS ambayo tunaenda kuitekeleza kwenye hizi wilaya 30, wote tulioko humu tuwe proud kwamba I was there wakati wa design yake, nilichangia kwenye mkakati wa utekelezaji wake, na tunafurahi sasa tunaona impact kwa wananchi wetu. Isifike miaka 5 una review alafu wanauliza na unaanza kujificha kwamba nisijulikane kama mimi nilikuwepo, maana nilikuwa sehemu ya hiki kikao. Nadhani tumeelewana.